Wanasema maji ni uhai, ila kwa wenyeji kutoka maeneo ya Rombo na Nolasiti, Kajiado Kusini, ili kupata uhai huo ni sharti wachimbe kando ya mito iliyonyauka kupata maji. Hii ni baada ya mwekezaji mmoja kuzuia maji katika mto ambaye ndiyo tegemeo katika eneo hilo ili kufanikisha kilimo katika shamba lake la zaidi ya hekari 1,000. Kwa mujibu wa wenyeji hapa, wanasema kuwa kuzuiwa kwa maji hiyo imewaacha wenyeji, mifugo, wakulima na hata wanyamapori wakitaabika kila uchao.
Tuna mashida ya maji kwa sababu ya hii mjengo ya mto, kwa sababu tangu hii mto tangu zamani hajai katika kwa muda hii. Hii mto tulikuwa tunafuatilia maji kuanzia mwezi wa 10 mpaka mwezi wa 11, lakini kwa vile saa hii huyu mtu mmoja wamekuja kujenga mto, tumekosa maji.
Hii mto ni mto ambayo sisi tumezaliwa tukaikuta, tukalelewa, tukafaidika naye kwa wazazi wetu wametulea kwa hii mto. Mimi ni mkazi wa Rombo, wa ward ya Rombo. Hii mto imeleta changamoto mingi, wananchi wanataabika huko chini pande ya Nalasiti.
Wakikiri kuwa ukosefu wa maji katika mto huo sasa umezidisha kiu kwa binadamu na hata wanyamapori, ambapo wanyama sasa wameanza kuwavamia wenyeji wakitafuta maji.
Hawa watu wetu wanateseka. Siku hizi wanyama pori wanafuata hiyo maji, wakifuata mto ili waweze kutafuta maji.
Zaidi kwa kama miaka 1.5 ndo wanyama anamaliza watu pale kwetu, na wanyama hakuna hapa Lasi, wanyama iko na Lasi, ng'ombe wana hakuna maji, mbogo swala imekufa yote kwa ajili na nyang'anyana na shimo na wanawake.
Wanyama wanataabika kwa kukosa maji, ng'ombe, wanyama pori. Hivi majuzi kuna mtu ameuawa na ndovu kwa sababu ndovu walikuwa wanapanda kutafuta maji, na maji ilipokosekana wakapanda mpaka makazi ya wananchi, ikaumiza, ikaua mtoto na ikaumiza mzee.
Wakisema kuwa juhudi zao za kutafuta msaada kutoka kwa viongozi katika eneo hilo hazijafua dafu hadi sasa, kwani hata baada ya kuendesha misururu ya mikutano ingali ujenzi unaendelea katika eneo hilo, wakitoa muda wa wiki 2 kwa idara husika kuchukua hatua haraka iwezekanavyo na kurekebisha hali, wakitishia kuchukua sheria mikononi mwao iwapo wataendelea kupuuzwa.
Juu hii mtu amekuja kujenga hapa mto na si imeletea kila mkutano ndio waden kila aina watu, na hakuna mwenye meona kama amechukua sheria, amekataa kusikiliza hii. Sisi wote wanawake kwetu wametoka yote.